Mama, mi mamako mimi.
Mke wangu, mtoto analia njaa huyu. Anashindwa kula kwa sababu njaa inamuuma. Muda ule nimekuambia tumpe chakula aweze kula. Lakini chakula umekimwaga. Kile chakula ambacho ulichokimwaga si tungempa angeweza kula. Sasa angelala tu mwenyewe. Hivi mke wangu, kwa nini hauna huruma? Huyu ni malaika huyu. Yaani hapa alipo hajui chochote yani. Yaani nashangaa yani unamchukia basi kwa na sababu.
Sasa kama ni malaika, kwa nini asimuombe Mungu wake akampa chakula? Yaani nihangaike mimi mchana kutwa, alafu mnakuja hapa mnaanza kuniambia mtoto malaika sijui ana njaa sijui anafanya nini. Sikiliza, nahitaji kupumzika. Sihitaji mtu anayenipandishia pandishia mafua yake hapa kunililia lilia hapa kitandani kwangu. Kwanza ikiwezekana kama vipi mlale kule kwenye kochi, sio hapa kitandani. Haya, nenda kwa babako. Unanipigia tu makelele saa hizi. Tafuta kazi upate hela ununue chakula umpe. Unanisumbua tu saa hizi. Hebu ondokeni bwana.
Hivi mke wangu, hicho unachokifanya unakielewa?
Kwani unaniona mimi pungwani hapa nilipo? Kwamba sielewi ninachokifanya? Nilikutuma ukazae nje huko.
Basa.
Hebu naombeni msinipigie makelele mimi nipumzike bana. Yaani nimechoka, nahitaji kupumzisha akili yangu, mnanipigia makelele. Njaa njaa. Si mkanunue chakula kama mnasikia njaa. Unajua chakula kinatafutwa vipi? Kuzalisha tu kutafuta chakula.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui.
Shoga yangu haya niambie, maana umenitoa kurupukurupu huko hata sielewi kuna shida gani. Niambie.
Sijui baba yake naombe.
Shemeji. Hivi sasa hivi umekuweje wewe? Eh? Umekuweje?
Elewi mpenzi wangu.
Samahani, na sisi tumeachana na Mama Karen. Shida nini?
Wewe mke wangu Peo, nakupenda sana. I love you mpenzi. Mpenzi wangu Peo cheupe. Kwani wewe ni nani?
Shemeji, mimi atu.
Shemeji yetu. Karibu.
Asante. Shida nini kwani? Eti shemeji yangu. Shemeji, shida nini? Mbona unakuwa kwenye wakati mgumu cheki unakunywa hivyo vitu, havifai kwa afya yako. Hata serikali imekataza. Au juzi unaweza ukawa unaoza maini taratibu. Hivi kwa nini umekuwa hivyo?
Shemeji. Peo kaondoka. Ameenda zake. Achana naye. Amebeba kila kitu humu ndani. Amebeba kitanda, amebeba nini nini ni kabati. Amekuja amebeba vyombo vyake vyote, ameniacha mimi na godoro.
Aya, na huyo mtoto nasikia amemwacha, yuko wapi?
Mtoto? Mtoto?
Nilichokuitia hapa ndugu yangu, rafiki yangu, ni kitu kimoja tu. Sawa? Sikufichi. Jana nimeenda kwako. Nimemkuta shemeji. Hali niliyomkuta nayo shemeji mimi sijaridhika nayo kabisa. Yaani shemeji saizi amefikia hatua ya kulewa kweli. Anakunywa visungula. Yaani nimemkuta amedondoka amezima kabisa, yaani hata hajitambui. Hata mimi hata ameshindwa kunitambua. Hivi kweli mdogo wangu, kwa nini hata usiwe na chembe ile ya huruma? Kurudisha hata moyo kidogo nyuma. Tambua ni binadamu, usifikirie yule. Hebu jaribu kufikiria yule kiumbe wako.
Sikia nikwambie tu. Kama ameamua kulewa, ni yeye kachagua maisha yake. Mimi siwezi kurudi. Yaani kwake siwezi kurudi hata siku moja.
Kwa hiyo wewe unajali pesa, si ndio? Bila kujali hata kile kiumbe ulichokiacha kule. Tambula ni mtoto mdogo sana. Anahitaji malezi ya baba na mama. Sasa, sawa. Hata kama unataka pesa, ulishindwa kuja kwa dada yako nikakupa hata mbinu yoyote ukabuni biashara yoyote ambayo ingekuendesha wewe katika maisha yako kuliko huo ukahaba unaofanya. Pesa na dhahabu vinapita mdogo wangu, lakini ule mtoto atakukumbuka mpaka siku ya mwisho ya kuingia kiama. Na kuomba mimi kama rafiki yako, kama dada yako, naomba unisikilize anayoongea. Iko siku utakuja kuyakumbuka.
Kuhusu mtoto mimi siwezi. Mimi hapa nilipo sasa hivi najali maisha yangu kwanza. Sikia nikwambie tu. Nilikuwa natafuta mchawi wangu, kumbe mchawi wangu ni wewe. Kwa umekaa na wenzako huko mkaanza kudiscuss kuhusu mimi. Kwa sababu kipindi niko pale mlikuwa mmetulia, mmenyamaza kimya. Hamuongei wala hamnishauri chochote. Kwa sasa hivi mmeona sasa napendeza, nashika hela nini, mkaona mwanze kunishawishi ili nirudi. Kwa taarifa yako naondoka.
Rafiki yangu, bora hata nimekuona. Yaani unavyoniona hivi, huu mguu ulikuwa kuja kwako.
Mbona umechelewa ndugu yangu? Mimi nilikuwa natoka naenda na safari zangu. Niambie.
Sawa. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinanileta kwako, nataka nikuombe ushauri rafiki yangu. Mume wangu jana kaja nyumbani na mtoto. Na katika kumuuliza akaniambia kwamba ule mtoto kamuokota. Nikasema nije nikuombe ushauri rafiki yangu. Hivi kweli inawezekana mtu akaokota mtoto?
Ndugu yangu, yote yanawezekana.
Hapo ni sawa. Kwa hiyo nikajaribu kumchunguza. Kwa sababu nilivyomuuliza vizuri kwa undani maelezo yake alionipa, na zaidi akaniambia kwamba baada ya kumuokota nimeenda kwa mwenyekiti, sijui nikazunguka mtaa huu na huu kutafuta wazazi wake sijawapata. Lakini yani mimi hilo jambo linaniumiza sana, yani sana, nashindwa hata kulala. Ndio maana nikasema yani kwa mfano yani ingekuwa ni wewe, yani unishauri rafiki yangu, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Nimwamini ama nisimwamini?
Hilo jambo ni gumu sana, inabidi umchunguze kwa undani sana. Huenda ni kweli ama mtoto ni wake.
Sawa rafiki yangu.
Ngoja niendelee kufikiria, nimchunguze vizuri kwa undani, huenda nikapata ufumbuzi, kwa sababu yani hapa nilipo hata sijielewi, nisije nikajikuta nalea mtoto wa mwanamke mwenzangu.
Sawa rafiki yangu, maana siku hizi wanaume hawaeleweki. Unaweza ukalea mtoto kumbe si wako. Kuwa makini.
Sawa rafiki yangu, mimi ngoja nisikupotezee muda, mimi ngoja nikalishughulikia hilo swala, nijue nini cha kufanya.
Haya, kila la heri.
Poa baby.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto si Na na mapenzi yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi Acha nilewe pombe, wendo mke wangu pombe, wendo mtoto wangu pombe, wendo pesa zangu, nakupenda pombe. Pombe, mbona unaniongezea majonzi nangu, naungua moyoni, nalia moyoni.
Oa vipi wewe?
Safi Kim.
Saa ngapi sasa hivi?
Kim nini muda mwanangu? Mimi si nimekuja kufanya kazi au? Hebu achana na mimi, acha nifanye kazi.
Saa 6 babu, hamna kuingia kazini, unakujaje sasa hivi afu unanuka pombe hapo wenyewe?
Hebu acha nifanye kazi, achana na mambo yako.
Oa wewe, watu tushapanga, unakuja sasa hivi, unakuja kufanyaje sasa hivi?
Nimepanga?
Usikia au?
Kwani bosi yuko wapi?
Bosi kaja akashatupanga, wewe haupo, sababu yako leo haipo. Kwa hiyo tembea kule.
Ila mwanangu nazingua. Unajua kabisa wewe ni mwanangu kabisa wa damu. Kwa nini unashindwa kunipanga? Jana nimelala mwanangu, niko mbui hatari yani. Alafu isitoshe mimi nimelala njiani. Hivi sina kila kitu yani, hata simu sina. Acha nifanye kazi mwanangu Kim.
Sasa ujinga wako mboi, ulitumwa ulewe? Boy. Wewe nikiweka nisikukute hapo.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu.
Na naona leo umeamua kuja kunitembelea shemeji yangu.
Ndio shemu. Nimeona nije kwako, kuna kitu nataka tuongee. Unajua ni hizi siku mbili tatu hizi mume wangu kuna mtoto amekuja naye nyumbani, lakini anadai kwamba ule mtoto kamuokota. Kwa nikasema nije kwako kwa sababu wewe ni rafiki yake, mnaambiana mambo mengi. Nikuulize, hivi kweli yule mtoto kamuokota au ni mtoto wake?
Yaani unajua nini shemeji yangu? Kuhusiana na huyo mtoto, mimi mwenyewe alinifuata mpaka hapa nyumbani kwangu. Na aliniambia hivyo kwamba mtoto amemokota sijui kwenye poli gani huko, umeona? Na mimi ninavyojua hivyo shemeji yangu.
Shem, sio kwamba kuna kitu unanificha au kwa sababu ni rafiki yako ndio maana unakataa kuniambia ukweli? Hivi kweli sasa hivi kuna mtu anaweza akaenda kumtupa mwanae kweli? Na wakati kuna watu wanatafuta watoto, wanaenda kwa waganga, wanatumia mitishamba. Lakini yani mama amzae mtoto wake kwa uchungu akamtupe. Hivi inawezekana kweli shemeji yangu? Hebu naomba tu niambie ukweli. Siwezi kwenda kusema kwa mume wangu labda kwamba wewe ndio umeniambia nini. Yaani utakuwa tu umenisaidia kwa kiasi fulani.
Kwa hiyo shemu, ila bana mimi ninachokizungumza hapa unaona kama na kudanganya, si ndio?
Hivi shemu, wewe unadhani ni rahisi tu kuamini kitu kama hicho? Yaani mimi sijawahi kufikiria kwamba kuna mzazi anaweza kwenda kumtupa mwanae. Kwani hapo yani kila unachoniambia naona kama unanichanganya tu. Wewe niambie kama kuna kitu wewe unakijua. Mimi najua wewe ni rafiki yake, ndio maana nikaacha marafiki zake wote. Nikajua lazima wewe utakuwa kuna kitu unakifahamu. Yaani mimi naona unanizingua tu hapo na iko kigugumizi chako. Hivi kweli wewe? Mnaniona mimi mwendawazimu sina akili timamu?
Shemu, na kuheshimu unajua. Tunazungumzia masuala ya mtoto hapa. Hayo masuala ya kigugumizi sijui nini hapa yanafuata nini?
Yaani nilikuwa nakuamini sana. Na nimetoka huko nikijua nikifika hapa nitapata msaada, utaniambia kitu chochote unachokifahamu wewe. Lakini naona unamfichia siri huyo rafiki yako. Mnanificha mimi, si ndio? Unajiona mjanja sana mwenyewe.
Umekuja kuomba msaada, alafu naanza kuongea maneno yako ya kinafiki. Sura yenyewe mbaya, alafu unaonekana una roho mbaya vile vile.
Sasa nisikilize. Mimi sina roho mbaya. Utaleta hizo kwato zako pale kwangu. Nitakuonyesha nina roho mbaya kiasi gani. Ndio maana hata kuongea uwezi muone.
Toka hapa. Muone. Shepu una, chuchu una. Yaani rafiki yangu sio kakupendea nini wewe?
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake.
Malesa nimemkuta.
Malesa ametoka.
Na wewe ni nani?
Mimi ni mchumba wake.
Mchumba wake? Sawa.
Kwani wewe nani?
Usijali, utanijua tu. Kwa hiyo Malesa, umeanza kuletea wanawake humu ndani? Wewe kwa nini ufadhiliki wewe? Ina maana maisha yote niliyokutengenezea ni bure. Wema wangu wote hauonekani, umefutika. Umesahau nilipokutoa, si ndio? Nilikutoa kwenye maisha magumu mpaka nikakufikisha ulipofika. Leo hii ndio fadhila unaonilipa. Nimekutoa kwenye maisha magumu mpaka kufika hapo ulipofikia. Mtoto wangu mwenyewe niliyemzaa kumtoa tumboni mwangu, nagombana naye kila siku kwa ajili yako wewe. Na sio yeye tu, mpaka baadhi ya watu na majirani wanajua mimi na yeye tuna mahusiano, lakini navumilia maneno yao na kashifa zao zote, ili mradi wewe uwe na furaha na uwe na amani. Lakini fadhila yako unayonilipa ndio hii hapa. Sasa basi, nakupa nafasi hizi mbili uchague mojawapo. Aidha umchague huyo binti au nichague mimi. Malesa, naomba umwambie ukweli ubinti, mimi ni nani kwako?
Tutu tulilulu na na na. We dada ukinipenda umejiumiza. Wewe dada ukinipa moyo wako unajiumiza. Mnapenda mi mama. Oh, nana, najua kupenda.
Utakiwa usuke msuko mpya. Sikia? Eh? Nikusuke na kufunge. Nzuri hiyo. Toto, ngoja nikusuke manake. Nikusuke? Eh? Haya. Utakusukwa ndo hivyo hivyo. Maana mimi si unajua mtoto wa kiume. Nataka nikusuke msuko gani sijui. Ya, umomo utakaosuka ndo huo.
Baba mlezi, naona ushapata kazi ya kufanya sasa hivi. Kutwa humu humu ndani tu mnasukana, si ndio? Na vipi hicho kitenge changu? Na nikakuruhusu mvalishe?
Mke wangu, kwani vibaya kumvalisha hichi kitenge? Manake nimeamka asubuhi nguo zake ni chafu. Toka nimuokote nguo zake hajabadilisha kabisa. Manake nimeamua tu nizichukue niweze kuzifua. Nimezianika kule. Kwa hiyo nimechukua hichi kitenge ili niweze kumstiri tu.
Huo muda uliofikiria kuchukua kitenge changu mstiri, ungeenda kutafuta kazi ili umnunulie nguo za kumstiri. Yaani kutwa tu mnakaa una kazi ya kufua eti nilikuwa nafua nguo zake.
Eh? Mtakula kufua? Mtakula kwa kusukana hapo?
Hivi mke wangu, mbona unapenda sana kunisema kuhusu masuala mimi kukosa kazi? Ina maana kukosa kwangu kazi ndio ninyanyase kiasi hiki? Mimi mbona wakati nina kazi nilikuwa nazingatia kila kitu humu ndani. Na alafu isitoshe huyu mtoto mwenyewe ambaye unamsema hana hatia yoyote ile. Na vile vile leo ndio siku ambayo itakiwa niweze kumpeleka kwa ustadhi ili niweze kupata solution ya kuweza kumrudisha kwa wazazi wake. Kwa hiyo Mungu akijalia leo anaonana na wazazi wake. Sasa unavyomsema hivi ya mbele huyajui mke wangu.
Oh. Hongera. Naomba tu mvue hicho kitenge changu. Kwani huyu mamake hana uwezo wa kumnunulia nguo? Sasa naomba umvue hiki kitenge. Sasa hivi naomba umvue kitenge changu.
Sijui baba yake, naombeni msaada ndugu zangu.
Na wewe unaniangalia nini? Hebu tulia hapa, unataka kwenda wapi? Kaa hapo. Na siku nyingine ukivalishwa nguo zangu jua kukataa. Hebu muone huko. Mamako ana uwezo wa kununulia nguo?
Mke wangu, hebu muache basi mtoto. Huyu anakosa gani? Yaani maskini ya Mungu hajui lolote, wewe unakuja kufanya vitu kama hivyo. Haya unampiga kama hivyo unamtesa. Sasa ndo nini? Kisa kanga tu.
Hiyo hainihusu, awe anajua ama hajui, kikubwa ananisikia na kunielewa.
Mungu anakuona.
Sawa.
Toto wa nani? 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 Hiyo. Toto wa nani?
Hebu waone. Wewe unanipa hasira tu humu ndani. Yaani umeshindwa kufanya kazi, umeshindwa kutafuta kazi. Umegeuka kuwa yaya sasa kulea watoto. Alafu usubiri mimi nikahangaike ili mje mle, si ndio? Na siku nyingine naomba usirudie kumvalisha nguo zangu. Sijui kama unanielewa.
Sasa sema nini? Mwanangu hapa mimi na shida hatari yani.
Ah, nipange.
Acha nikupangilie. Naomba unikopeshe kuka 1000 tu. Alafu baadaye mimi nafanya kazi pale, jioni mimi nakupa mtoto wako.
Umeanza sasa mwanangu.
Mama Nelly. Umejisahau mimi mtu wako nafanya kazi hapo kwenye matofali.
Oh, hela jioni tu. Nirekebishie.
Mimi nakugeia.
Usije kukidana sasa.
Nelly yuko wapi?
Ah, Nelly yuko home.
Au sio? Jana shule.
Sio amefunga likizo hii mwanangu.
Baridi.
Ah.
Nakukubali, wewe mimi nakukubali. Ukifa uoze wewe.
Mapenzi Yananiliza, mapenzi hayana huruma, mapenzi
Bwana Chris. Bwana ndio nimekupitia hapa hii ndio kule kwa ustazi. Tunakumbuka alituambia leo.
Marekani. Hivi mimi nafikiri nimegaili. Yaani ratiba yangu kidogo imebadilika. Nadhani umenisikia.
Chris, ushavuta bangi zako saizi. Maana ukishavuta bangi tayari hadi mawazo unabadilisha kabisa yani. Wewe toka jana ushapanga ile swala kwamba huyu mtoto unanisaidia mpaka afike kwa wazazi wake. Leo unakuja kunibadilikia, shida nini?
Hivi naomba nikuulize kitu. Wewe na mke wako mmetumwa? Yaani mmetumwa kuja kunijaribu au?
Chris, yeye nashindwa kuelewa. Yaani mara hii tu unasema msaada wako umeishia hapo. Na kuhusu swala mke wangu, yani sijaelewa shida nini, yani kuna kitu gani? Hebu jaribu kuniambia.
Babu, naomba unisikilize. Naomba hiyo swala mimi nilipofikia mimi inatosha. Naomba mchukue tu huyo mtoto uende ukapambane mwenyewe. Au uende ukapambane na mke wako, mjue mnafanya vipi kuhusiana na huyo mtoto.
Kwa hiyo mke wangu amekuja hapa.
Yaani leo unielewi au dharau?
Basi sawa Chris. Hao masuala ya wanawake achana nayo. Sisi ni wanaume, wanawake siku zote wana mambo mengi. Wewe kama ushachukua jukumu la kuweza kunisaidia, wewe nisaidie tu twende.
Hivi Kiswahili kigumu eh? Unajua nisikize. Unajua mimi nikikusaidia wewe, yaani ni sasa kama nimeingilia familia yako. Na mimi ili sipate shida yoyote na familia yako. Ni bora hili tatizo lako ukamalizane na mkeo. Sio, umenielewa?
Basi sawa Chris. Kwa msaada ambao ulinisaidia unatosha. Nashukuru sana.
Nenda.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake, sijui baba yake. Naombeni msaada ndugu zangu. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Kim, mbona siku hizi papa simuelewi? Anakuja saa 6 kazini hapa ameisha leo, simuelewi. Ana shida gani?
Da. Yaani unachokiwaza wewe bro?
Na mimi nakiwaza hicho hicho. Kutokana na vipi? Yaani yule mshikaji tunambeba sana. Tuna force mazingira sometimes hata bosi mwenyewe hakuelewi. Lakini mshikaji hawazi wala nini, yani ajali. Juzi tu juzi nimemkuta chini kule. Tunapiga kazi huku anakunywa kuka. Kamuuliza vipi mwanangu, mbona mambo kama haya ajabu, afu tupo kazini, kazi za watu hizi. Oh, bwana niache. Kama yeye sielewi shida nini.
Unaposema hujui shida nini, yeye ndugu yetu afu ni rafiki yako. Sawa? Sasa utakiwa uongee naye ujue shida nini. Alafu unaangalia muda mwingine anakuja amelewa, kazi, anachelewa, anakuja saa 6. Sasa tufanyeje? Yule mwana wetu tuangalie jinsi ya kumsaidia.
Unajua nini? Yule jamaa mbishi sana. Mkaidi. Yaani ukimwambia maisha kweli, ana kama unamfuatilia sana. Shamwelekeza sana. Sema hapo nini mambo yasiwe mengi. Mimi nitamfuata mtaani kwao pale, nitaenda kumpanga. Yaani nimuelekeze. Anielekeze shida nini, mbona kama hivyo? Unajua? Hivyo tu nitamfuata. Sema ni mwanangu, hapa na boy mitofanyia mizito ninavyokuambia. Ngoja nikakinde kwa maana unajua sasa. Wewe ushakula lakini
bado.
Tufumuke hivi usimbole mbole.
Ndugu yangu, yaani mwaza.
Twende hivi.
Hatimaye nimerudi tena katika sehemu ambayo nilikuokota mtoto. Siku ambayo nilikuokota ilikuwa ni siku ya mkosi sana kwangu. Manake siku hiyo nienda kutafuta kazi. Kiukweli nitembea mji mzima sikuweza kupata kazi. Na ndo siku hiyo hiyo ambayo nilikuokota. Nimehangaika sana ili niweze kukusaidia na pia uweze kuona na wazazi wako, lakini imeshindikana. Nisamehe sana kwa maamuzi ambayo nitakayoyafanya, maanake sina jinsi. Najua ni malaika na pia ni mtoto, hauwezi ukaongea, lakini kila kitu nakiona. Sitaki unilaumu hata baadaye ukikua, kama sura yangu utaikalili au utainakili kwa haya maamuzi ambayo naenda kuyafanya. Naomba nikumbuke katika siku ya leo ambayo itakuwa siku ambayo ya mwisho kuniona katika macho yako. Naomba unikumbuke katika maisha yako yote ambayo kama Mungu akipenda wewe ukikua na uweze kukumbuka jina langu. Jina langu linaitwa Program au Marekani. Na hii siku ndio siku ambayo nilikokota katika kichaka hiki, na hii siku ndio ambayo mimi leo naamua kukuacha. Tafadhali nakuomba mtoto usiweze kunilaumu kabisa, yani nakuacha kwa amani. Anatokea msamaria mwingine mwema ambaye atakuokota Na pia utaishi vizuri, sawa? Sawa. Sawa mtoto.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Bye. Bye. Bye.
Mtoto wa nani? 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 Mtoto wa nani?
Mimi natafuta kazi kwa maana na majukumu makubwa sana, na mke wangu kule nyumbani nadaiwa kodi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji kazi ili niweze kujikwamua katika majukumu yangu, na nilivyotembea tembea nilivyoona mabango ya kampuni yenu na matawi yenu tofauti tofauti kama haya.
Wewe una uzoefu na hii kazi ya useremala?
Na hapana.
Au una uzoefu? Kuna mahali ulishawahi kukaa labda ukajifunza hata kwa kuangalia?
Hapana pia.
Hapana pia. Kwa kifupi, kampuni yetu inahitaji mtu mwenye uzoefu ili kuwatengenezea wateja kazi iliyo nzuri. Sasa kwa sababu una uzoefu hapa kazi huwezi kupata mpaka uwe na uzoefu na hii fani.
Kiongozi, mimi nina shida, unajua, kwa mtazamo na utazama tu katika hii kazi yako, mimi naweza nikafanya hii kazi hata kama sijui, naweza nikajifunza hata wiki moja tu, pia kazi nikaweza, kwa sababu hakuna mtu ambaye alizaliwa anajua. Wewe ujue tu majukumu yangu nikopo nayo. Mimi ni baba ambaye nategemewa nyumbani. Hebu nilikuwa naomba uweze kunisaidia, uweze kunipa nafasi kidogo tu, nadhani naweza nikaonyesha uwezo wangu na pia unaweza ukanipenda. Nyumbani hamna chochote, nimeondoka nyumbani hata unga pia hakuna. Mkuu, nilikuwa naomba uweze kunisaidia katika hilo.
Nimekwambia kazi hakuna kwa sababu tunahitaji watu wazoefu.
Mtoto wa nani? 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 Mtoto wa nani?
Toto wa nani? Toto wa nani? Toto wa nani? Toto wa nani? Toto wa nani?
8, 9, huyu achana naye. Huyu naye tarehe 1, tarehe 3 alikuja, tarehe 6, 7. Yaani huyu ama mafuta nashindwa kuelewa, yaani sijui inakuwaje. Aise kweli adui ya biashara ni mkopo. Huyu anaita mazoea na mimi huyu, haiwezekani. Maki hapo nikiangalia tambia, ngoja kwanza. Subiri kwanza.
Dabonge shoga yangu, vipi uko poa?
Niko poa, karibu.
Asante shoga yangu. Sasa nimekuja hapa nina shida afu nina haraka kishenzi yani. Yaani nishaandaa kila kitu, nishaandaa viazi, nishaandaa ngano, mafuta ameniishia. Kwa hiyo naomba unisaidie lita 5 tu, baadaye nakuletea hela yako shoga yangu.
Ana jamani umezidi. Hata kama ni ushoga kweli mpaka kwenye kazi za watu. Mimi sina kudai wewe kweli alafu unakuja tena kukopa tena mafuta. Hivi umelipa kweli au ndo unajisaulisha?
Jamani Dabonge, kwa unadai shilingi ngapi shoga yangu? Yaani kwa sababu nishasahau na kusahau shoga yangu.
Hata kama yaani karibia yani karibia mwezi mzima hujalipa. Wewe unakuja unachukua tu unaondoka unachukua unaondoka kweli? Hivi kwanza biashara unafanyaje? Eh? Inabidi kwanza utenge. Eh? Nimeuza hii faida unaweka hapa, mtaji unaweka pale. Unakula mpaka faida. Mafuta yenyewe biashara buku tu ndugu yangu. Ah.
Sawa, wewe nipe tu shoga yangu. Ila leo nakuahidi shoga yangu, hela yako leo hailali. Nikimaliza tu, nikimaliza hesabu, nikipiga hesabu nakuletea hela yako shoga yangu.
Ana, nakuomba shoga yangu, hakikisha unatimiza ahadi yako. Hii ni mara mwisho nakupa.
Najua Dabonge na wewe, basi nipe hayo mafuta. Si nishakwambia baadaye nakuletea. Hii ndio mida yenyewe, mida ya kazi shoga yangu. Wewe nipe mafuta. Leo hela yako hailali kama nilivyokuambia.
Ana, mara mwisho.
Unavyoniringia.
Ana. Unaona wabaya.
Sawa bwana Dabonge, naye nishakuelewa. Na wewe. Dabonge. Na usinipunje.
Shika.
Asante. Baadaye nakuletea shoga yangu. Sawa, usikasirike basi nisije nikashindwa kuuza. Baadaye shoga yangu, sawa eh?
Haya, poa. Sawa. Hapana. Yaani faida yenyewe buku tu. Yaani buku tu, yaani kweli mtu anakopa siku zote hizi ananyamaza kimya kweli. Hapana. Hii sitaifumbia macho.
Salamu alaykum ustaz.
Alaykum salam. Heri.
Heri. Samahani ustaz, mimi hapa na tatizo.
Bila samahani.
Huyu mtoto unayemuona hapa mimi nimemuokota hapo juu kwenye bonde.
Umemuokota?
Ndio. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunisaidia kwa sababu ni mtu wa imani.
Ndio.
Najua unaweza nikapata msaada, aidha uweze kukaa naye.
Hilo la kuishi naye naona haiwezekani kwa sababu nina mambo mengi. Nisikudanganye.
Hivi Sawa. Kwani uwezi hata kama ukaongea na waumini humo ambao wanaokuja, ujue kuna kina mama wengine huwa ni wajane, hawaishi na waume zao, aidha wamefiwa, umeona, na kuna wengine pia hawajawahi kupata watoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana, jaribu hata kuongea nao humo ili huyu mtoto aweze kupata hata malezi, kwa sababu mimi binafsi siwezi kumlea huyu mtoto.
Ndio. Siwezi nikazungumzia imani ya mtu, ila naona njia hiyo itakuwa ngumu sana.
Hapa nimepata wazo.
Wazo gani?
Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa naye, ambaye tulikuwa tunasaidiana kuweza kutafuta wazazi wa huyu mtoto.
Ndio.
Bahati mbaya kidogo ana mambo mengi, siwezi nikamsemea mabaya.
Yeah.
Alinipa wazo akasema kuna uwezekano wa kuweza kumtangaza.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama itawezekana, jaribu kumtangaza.
Ndio. Hilo ni jambo la heri. Kulitangaza, ila nitamfikishia imamu. Nitafikishia hizi taarifa, ila cha msingi wewe njoo kesho adhuhuri. Ili itaisha, usijali kaka.
Sasa Kikweli nimepata tabu sana.
Ndio.
Mimi mwenyewe maisha yangu ni magumu. Nilikuwa naomba jaribu kunisaidia katika hili swala.
Ndio.
Ili na mimi pia niweze kufanya mambo mengine.
Ndio. Usijali. Mbele ya Mwenyezi Mungu inshallah atafanya wepesi.
Ah, basi sawa. Basi ustazi, nashukuru sana.
Ndio.
Yaani kama ni hivyo nitafurahi, nitaenjoy sana.
Sawa, usijali kaka.
Haya.
Nimeokota mtoto sijui
Nimechelewa.
pa kumpeleka, sijui mama yake,
Na sijui mimi na mkosi gani yani.
sijui
Kwani hii si ndio adhuhuri yenyewe?
ndugu zangu.
Oh, ustaz.
Naam, naam.
Unarudi nyumbani eh, mtoto? Ustaz. Wazazi wake wako wapi?
Ah, tumemtangaza. Nikuulize swali. Je, una mtoto?
Hapana, mimi sina mtoto.
Hivi huoni kama ni zawadi kutoka kwa Mungu?
Ustazi, mbona nichanganya? Hebu jaribu kwenda kwenye pointi tu, kwa sababu mimi nimechoka sana. Nataka nifanye mambo yangu kiukweli. Nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu wewe mtoto. Hebu jaribu kuniambia ukweli kuhusiana na hayo matangazo uliyotangaza.
Matangazo tumeyafanya lakini hajapatikana mtu yeyote yule. Ila mimi naona kama ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kama wazazi watashindwa kupatikana, unaonaje ukaishi naye huyo mtoto?
Ustaz, sasa mimi nitafanya nini? Nitapeleka wapi mtoto? Sina cha kufanya mimi, nitafanya nini? Ustaz, nisaidie. Naomba unisaidie ustaz, kikweli naomba unisaidie. Siku mingi. Nitafanya nini mimi? Huyu mtoto nitampeleka mimi, sina cha kumlisha. Hata hela kununua nguo tu wenyewe sina. Angalia hii nguo. Hii shati yangu nimemvalisha. Hata hela tu ya kumnunulia hata kigauni sina hela. Kikweli ningekuwa na hela ningemnunulia hata gauni. Sina hela, unaona mimi ni meupe. Kila siku nanyanyasika, mke wangu ananyanyasa kwa sababu ana kazi, mimi sina kazi. Tafadhali ustaz, nisaidie.
Hauwezi kujua kwamba huyu mtoto kuja kwenye maisha yako ni riziki kubwa sana. Mwenyezi Mungu atafungua milango na katika hayo yote Mungu atafanya wepesi.
Atafungua vipi hizo baraka? Wakati mimi kila siku tu katika hizi siku zote ambazo nilimwokota mtoto, nikiamka asubuhi kumwogesha mimi, kumvalisha nguo mimi, hata kazini kwenyewe siendi kutafuta hiyo kazi yenyewe. Ustazi, emka naye basi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui pa kumpeleka, sijui mama yake,
Afadhali ana nilipokukuta, maana huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Vipi, ndio ulikuwa unaniletea mzigo wangu au?
Hapana Dabonge, yaani nikikwambia nilikuwa nakuletea lako nitakuwa nakudanganya. Hapa unavyoniona naelekea kazini.
Tatizo lako uko kimya sana. Au kwa kuwa mimi nimekaa kimya basi yani. Swala la kukopa sio peke yako, hata sisi. Unajua unakudai pesa nyingi sana. Alafu nategemea kule nizungushie kazi yangu.
Sio kwamba sielewi Dabonge kwamba unanidai. Najua sana kwamba unanidai. Ni mambo tu hayajakaa vizuri, lakini nadunduliza yani vyovyote niwezavyo ili nipate lako nikupe. Mi najua ile ni biashara. Yaani siwezi nikakuangusha, ni mambo tu hayajakaa vizuri dadangu.
Sawa, wewe ni rafiki yangu sikatai. Lakini urafiki na biashara ni vitu viwili tofauti. Kumbuka wewe ndio unakudai pesa nyingi zaidi. Na nilikuwa nategemea pesa yako ili nikafix mambo yangu.
Hamna shida, hata usijali. Wewe nipe tu muda mimi niende pale nikadundulize mpaka baadaye baadaye hivi nitakachokipata mimi nakupa.
Sikatai, ila hakikisha unatunza ahadi yako kama ulivyoniahidi leo. Mimi ninakuja kuchukua pesa yangu. Kwa heri, ni hayo tu.
Nisikilize kwa makini. Mimi na wewe tayari tushamalizana. Kwa nini unaendelea kung'ang'ania hapa? Eh? Hauna kwenu? Hauna wazazi?
Malesa, kwa nini nifanyia hivi? Malesa, nimetelekeza familia yangu. Nimetelekeza mtoto wangu, mume wangu. Malesa, kweli leo unanifanyia hivi kwa sababu yule mama?
Wewe akili zako haziko sawa. Sasa mimi nanihusu nini kutelekeza familia yako? Surudi. Eh? Alafu ukiniangalia mimi unioni kama mimi ni playboy. Unaona kipi cha kunipa sasa?
Ukinipenda umejiumiza. Wewe dada, ukinipa moyo wako.
Au ukijiangalia juu mpaka chini mimi na wewe tunafanana? Hatufanani hata kidogo. Kwanza mimi unaniletea shida tu, unaniletea nuksi. Si umenielewa? Na tena sitaki tuendelee kupotezeana muda. Unaweza ukanyanyua kwato zako na ukaondoka.
Malesa, uliniambia unanipenda, utaishi na mimi milele. Leo unanifukuza.
Au nisikie ninachokiongea? Nisubiri hapo hapo. Wewe. Umeona ile begi? Umeliona? Nimeweka kila kitu kinachokuhusu wewe. Si umenielewa? Hivi si ndio ulipokuja? Chukua begi lako uondoke. 1, 2, 3.
Malesa, unajua kabisa mimi nakupenda kiasi gani. Upendo wangu ndio umegeuka hivi kweli? Ndio mama kunifanyia kitu kama hichi, unanilipa hiki Malesa.
Wewe na kahaba mna tofauti gani? Wewe si ni sasa tu na kahaba asiyekuwa na hela. Wewe mtoka.
Malesa, nakusamehe Malesa. Malesa, usinifanyie hivi Malesa.
Achana na mimi. Hebu achana na mimi basi.
Malesa, nisamehe Malisa. Malisa! Malisa, nisamehe Malisa! Malisa! Malisa, kwa nini unanifanyia hivi Malisa?
Mtoto wa nani? Nimeokota mtoto sijui.
Dabonge jamani, mbona umewahi hivyo rafiki yangu? Ndio kwanza hata chipsi bado sijaanza kupika. Dabonge, naomba basi unielewe rafiki yangu, hata mandazi bado hayajaisha. Naomba uende afu urudi baadaye kidogo. Dabonge, naomba basi uvumilie angalau niuze hayo mandazi yaishe.
Ana, nimekuvumilia, nimechoka. Nimetoka huko nilipotoka, natumani nitakuta pesa yangu leo. Sio wewe tu unaikopa. Mwenye biashara yangu ni mali kauli, nakopa na hakikisha narejesha kwa wakati ili kesho nipate mzigo mwingine. Pesa kwako unaonipa hapo ndio nafidia hapa nikachukua mzigo mwingine. Alafu unaniambiaje?
Hapana Dabonge, sio hivyo rafiki yangu. Nafikiri mimi napenda basi. Ungenivumilia tu basi angalau uje hata saa 10 nitakuwa nishapika chips, nishauza na mandazi yashaisha.
Sitaki kusikia tena chochote kutoka kwako. Nachotaka hapa ni pesa yangu. Na sio unijui. Umenizoea sana wewe.
Mimi sasa Dabonge jamani. Sasa ukichukua mandazi ndo nayauza ili nikupe lako. Hapana Dabonge, hata kama unanidai. Sasa ukichukua likabati.
Kwa nini unaleta fujo ofisini?
Tena bora ulipokuja. Wewe si ndio kichwa cha familia? Eh? Nimekuja nataka pesa yangu.
Hata kama umekuja kufuata pesa zako, lakini sio kutia fujo ofisini. Wakati unatia fujo ofisini, kitu chochote kinaweza kuharibika hapa. Alafu kashindwa kupata pesa yako. Alafu kitu kingine, hata kama mtu unamdai, hairuhusiwi mtu kuweza kumpiga. Kwa sababu deni alifungi. Ushawahi kusikia deni linafunga? Sio vizuri. Pesa yako atakupa tu.
Naye nyamaza huko. Sasa hivi ndo unajifanya mtetezi wangu. Usijue kwamba yote unasababisha wewe. Ungekuwa unahangaika, unatafuta kazi tu usaidiane majukumu, haya yote yasingetokea. Alafu sasa hivi ndo unajifanya unanitetea, unanitetea kitu gani sasa? Una hela ulioibeba hapo ili umlipe ili ujionyeshe kwamba unanitetea? Hebu naomba uondoke. Ondoka, nenda nyumbani bwana.
Ana, ninaondoka hapa leo, nikirudi kesho nataka pesa yangu. Si umenielewa?
Janga gani tena sasa hivi? Dabonge mwenyewe sijui nitafanya. Alafu mpumbavu naye anajileta hapa anajifanya ananitetea, sijui ananitetea kitu gani mwendazimu huyu.
Dana, afadhali nimekuta hapa sehemu yako ya biashara, maana kila siku nilikuwa nikikosa. Nimekuja kupata hela yangu.
Mua jamani, naomba tu nivumilie rafiki yangu. Yaani leo ni biashara imeenda vibaya, afu nimekutana na changamoto kama zote rafiki yangu. Yaani hapa nilipo sina hata shilingi 100 tunavyoongea hivi.
Hivi unataka mimi nikuvumilie nini? Nimekuvumilia mara ngapi? Eh? Ni mara ngapi unaniambia kwamba siku ni mbaya? Hapa nikija kuangalia mpaka leo hii ishapita zaidi ya mwezi. Na kudai wewe tu. Hivi unafikiri mimi biashara nafanyaje? Hali ya kuwa unatambua kabisa. Mimi biashara yangu ni ya kukopesha. Na napiga mdogo mdogo kwa ajili ya kwenda kuchukulia mzigo mwingine ya kwenda kukopesha watu wengine. Unahisi mimi biashara nafanyaje hali ya kuwa hutaki kunipa hela yangu? Watu wote wangekuwa kama wewe. Nafikiri kweli hapa mjini tungeishi. Sasa nisikilize. Sitaki tena bukubuku. Nataka hela yangu yote. Kwa haraka haraka nikiangalia hapa imebaki kama 30,000. Nipe 30,000 maana haya masufuria nimekopesha muda mrefu. Kama ni faida ya kuingizia, kama uweka kwenye biashara, kama uitumia nyumbani ya chakaa, kwa sitaki kuelewa. Nipe hela yangu.
Nakuelewa sana rafiki yangu. Yaani Mua nakuelewa vibaya mno. Lakini sasa nitafanyaje rafiki yangu? Yaani mambo yani mimi mwenyewe sipendi iwe hivi. Yaani sipendi kabisa kudaiwa. Na wakati nachukua zile sufuria nilijua kabisa nitaweza kuzilipa. Lakini yani mambo yameenda ndivyo sivyo.
Dana, nishachoka kuvumilia, nimekuvumilia imetosha mama, nimechoka. Nimechoka, nipe hela yangu. Au fanya hivi. Aidha unipe hela yangu niondoke nayo tumalizane, au unipe chochote kile ambacho kitakuwa na thamani ya hela yangu. Na siku ukipata hiyo hela, utanipigia simu, mimi nitakuja nitakupa mali zako, utanipa hela yangu, tutakuwa tumemalizana. Nakumbuka, sitokaa kukopesha tena. Nimejifunza.
Sasa Mua, hapa mimi nitakupa nini rafiki yangu? Hapa nilipo sina changu.
Fanya hivi.
Jamani, mbona una uvumilivu wewe kaka wewe jamani? Ah! Jamani, hivi mbona siku yangu leo imekuwa mbaya sana? Kanza Dabonge mara Muha. We Muha. Muha!
Papa, una shida gani ndugu yangu? Mbona umekuwa ni mtu wa kubadilika sana? Yaani pale kazini watoto wanakuchukia. Nashukuru hata Mungu bosi hana hizo taarifa zako unazozifanya pale. Matendo yako sio mazuri. Shida ni nini?
Ah, Kim. Mbona mimi niko kawaida? Sema uchovu tu.
Sio kweli, mimi nakujua vizuri. Alafu mimi ni ndugu yako. Hebu niambie una tatizo gani?
Ni kweli rafiki yangu. Nadhani umekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana. Umekuwa mshauri wangu pindi ambapo tatizo linanitokea mimi ama tatizo linapokutokea wewe. Kim, mke wangu ameondoka. Na sababu ya kuondoka mke wangu humu ndani ni hali ya uchumi wa maisha yangu mimi. Umesababisha mke wangu aondoke. Alisemalo mke wangu kusema kwamba mimi sina maisha, sina chochote cha kumpa, tunalala njaa, hela ya kusuka sina, sina hela ya perfume, sina hela ya mavazi. Hivyo vyote ndivyo vilivyosababisha mke wangu aniache mimi. Yote tisa, hata kazi yangu tu haipendi. Anazungumza kwamba mimi nimekuwa ni mtu wa daiwaka, ni mtu wa kuungaunga. Kim, inafikia stage mke wangu anaondoka, mimi ananiacha ndani na mwanangu.
Anarudi saa 8, saa 9 usiku.
Okay, sawa, 9:10. Toka nimefika hapa sijamuona Karen. Karen yuko wapi?
Yananiliza mapenzi
Karen
hayana huruma, mapenzi.
Karen aliondoka naye.
Basi poa, shika mizigo yako hii hapa.
Acha nilewe pombe, we ndo mke wangu pombe, we ndo mtoto wangu pombe, we ndo pesa zangu, nakupenda pombe, pombe, mbona unaniongezea majonzi na ungua moyoni?
Kim, hivi wewe ulivitoa wapi?
Kwa hiyo umepoteza kabisa kumbukumbu. Wewe si ulioa juzi mtaa wakati pale bondeni? Nimetoka mishemishe zangu napita kona pale bondeni kwenye ile maji na kukuta umeloa. Yaani umeloa hapo umelala chapa chapa hujielewi. Mimi nilichokifanya kukusaidia nikachukua simu, kofia yako na hela. Sema hela mimi nimeishi nayo. Vitu vyako vyako. Lakini mwanangu, badilika maisha hayo. Umeacha kwa ajili huna kazi. Tafuta hela, fanya kazi. Tafuta hela umlee mwanao. Mbona ukishakuwa na hela wanawake wanakuja wenyewe? Maisha ya ndugu yangu, umri unaenda, mtu anakutegemea yule.
Sawa rafiki yangu.
Mume wangu. Unajua ni siku nyingi hatujafanya chochote. Mimi na hamu na wewe, nakuhitaji usiku wa leo.
Mke wangu, una haki kusema hivyo kwa sababu mimi ni mume wako, lakini sikufichi mke wangu, yaani akili yangu iko tofauti sana, yaani na mawazo makubwa sana, na vile vile ni kutokana tu na matatizo ambayo tuko nayo. Manake sina hisia aina yoyote. Nilikuwa naomba nisamehe tu, yaani siwezi kufanya kitu kama hicho.
Mungu, lakini mimi ni mke wako. Unawezaje kuniambia maneno kama kwamba una hisia na mimi? Kumbuka hatujafanya siku nyingi, na mimi nakuhitaji.
Unajua ana mke wangu, suala zima la mapenzi linasindikizwa na hisia, na hisia inatoka moyoni kisha inakuja katika akili. Lakini mimi kutoka moyoni kuja akilini mwangu vyote havifanyi kazi. Yaani kitu kinachoniumiza akili mimi ni kuhusu masuala ya mimi kukosa kazi.
Yaani imekuwa yani katika sehemu yangu ya ume haifanyi kazi kabisa. Ukiangalia masuala ya kodi, ukiangalia masuala ya huyu mtoto, yani kosesha raha sana. Hebu nilikuwa naomba kwanza tumalize haya matatizo, nimrudishe mtoto kwa wazazi wake, tutafanya swala kama hilo. Hata mimi pia nimekumisi sana, lakini ndio hivyo, sina jinsi.
Kwa hiyo mimi nakwambia na hisia na wewe. Unaniambia kuhusu huyo mtoto. Kwa hiyo mtoto amekuwa ni sababu ya mahusiano yetu. Hujali tena kuhusu mimi hisia zangu.
Mtu wale mke wangu, sasa usiku ushakuwa mkubwa sana.
Kwa maana sababu ni huyo mtoto. Shuka. Ule mtoto si ndo sababu? Anasababisha usijali hisia zangu.
Mke wangu, nimeshakwambia kabisa mimi sina mwanamke aina yoyote. Na yule mtoto mimi nimemwokota. Yaani sijui yule mtoto ni wa nani. Mbona nyanyasa kupitia yule mtoto? Nimekwambia mtoto mimi sijui ni wa nani yule. Lala basi.
Unafanya nini hapo? Nakuuliza unafanya nini hapo? Alafu mimi naongea, unajifanya unioni. Hivi wewe nani kakuruhusu utumie mkaa wangu na unga wangu? Sinaongea na wewe? Sinaongea na wewe? Yaani mamake kamshindwa huko, unakuja kuharibu vitu vyangu. Unajua bei ya mkaa? Unajua thamani ya unga ni shilingi ngapi? Hapo bila kuongelesha unanitazama tu na macho yako hiyo.
Mke wangu.
Na hebu nitokee hapa. Wewe ndio sababu haya yote.
Kila wakati unaiona kabisa mimi nafanya na namkorogea mtoto uji ili aweze kunywa, anapiga kelele ndani analia njaa. Lakini hiyo swala ulioni. Mambo gani unafanya mke wangu?
Unajua thamani ya hivi vitu? Hebu ngoja kwanza niuzime moto kabisa afu tuone kwamba utapikaje. Yaani vitu vyangu nivinunue mimi, ninunue unga wangu kwa hela yangu. Uje upike uji kwa ajili ya mtoto. Unajielewa kweli wewe? Na nishazima huo moto. Alafu tuone kwamba utapika saa ngapi tena huo uji. Unajua thamani ya hivi vitu wewe? Mbona mama kamshindwa huko? Kwa nini asingefanya yeye haya yote akanunua mkaka akamlea mtoto wake? Kwa umemleta kwangu, mimi ndo nihangaike, umpikie ale, si ndio? Sasa ni hivi, nirudi ndani, nitoke tena umekoleza moto mu. Alafu na wewe ndio sababu wewe wa haya mambo yote.
Mke wangu, unafanya kitu gani? Unajua nitakupiga wewe.
Wewe unataka kunipiga sio? Nipige. Si unaniona na mimi sasa hivi sina thamani, eh? Sifai tena. Ah, nipige. Nipige. Nipige tuone. Na ole wako, yaani ole wako. Nikuone umekoleza tena moto humu ndani na kumpikia huyo mtoto uji. Utanijua mimi ni nani. Alafu tuone sasa ukinipiga. Na ni hivi, kama mtaingia kulala humo ndani, sihitaji kelele na sitaki mpandishe miguu yenu kitandani. Aiza mlale chini au kwenye kochi. Na ole wako asubuhi niamke kumekojolewa. Hebu muone huko. Kitu zima unashindwa kutafuta kazi, unataka kula tu. Na hilo litumbo sasa muone kama futui vile. Ndazimu. Toka huko. Mwendazimu wewe. Yaani unaweza kunikojolea tu ndani.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Mbona mnyanyasa mtoto mdogo sana? Eh? Huyu mtoto anajua nini huyu? Hivi umeenda leba kweli wewe dada wewe? Eh? Mimi nahisi haujui uchungu wa leba. Ungekuwa unajua uchungu siwezi kumnyanyasa mtoto mdogo kama huyu.
Hivi mtoto mdogo unamnyanyasa wewe? Hivi wewe kwenda leba wewe? Wewe umeenda? Una watoto wangapi? Alafu sikiliza wewe dada nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Alafu kwani kwenda leba shilingi ngapi? Yaani umeacha kazi zako huko, umeacha shughuli zako. Unakuja kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Kweli kwenda leba si pesa. Wewe pia ni mtoto wa kike. Kumbuka utakuja kupata mtoto kama huyu. Je, utapomkuta anaponyanyaswa utajisikiaje?
Hebu muone huko na hiyo minywele, utafikiri ana nanili iko shako ya ngozi.
Haina shida, malipo hapa hapa duniani. Utajijua mwenyewe.
Kama ushamaliza porojo nenda kwako, hebu muone nao manywele huko. Wewe mtoto wewe. Na naomba unyamaze.
Bwana nimekutana naye jirani. Sasa hizi?
Ah, salama tu.
Samani. Kulikuwa kuna kitu nataka nikwambie. Hivi yule mkeo anaishi vipi na yule mtoto kwani?
Jirani, mbona mtoto anyanyasiki, anaishi vizuri tu pale. Eh? Hana tatizo la aina yoyote.
Hamna shida. Mbona yule mtoto ananyanyasika sana? Alafu kwani yule mtoto yule ndo ni mama yake au?
Kwani jirani, ukweli aina yoyote wewe hujui? Yaani kama hujui, yule mtoto mimi nilimuokota. Kwa katika kumuokota nilijaribu kutafuta wazazi wake, nilikosa. Kwa katika hali ya kukosa mimi mpaka sasa hivi naishi na yule mtoto. Na pale hanyanyasiki wala hakuna tatizo la aina yoyote, yani yupo kama nyumbani.
Ni kweli yule mtoto anapitia mazingira magumu sana. Unajua yule mtoto ananyanyasika sana. Yaani kiukweli mkeo yule mtoto anamnyanyasa. Kwa ujumla kwa watu wanaotuzunguka, aisee sio picha nzuri. Mimi mwenyewe binafsi sijapenda.
Sawa jirani, mimi nitaendelea kulifanyia kazi. Nashukuru sana.
Ongea na mkeo.
Toto, toto tabasamu basi. Yeah. Umejikojolea? Ana, hivi unajua huyu mtoto mzuri sana. Na mimi kuna kitu kimoja ambacho nimefikiria, nataka nimpe jina. Kuanzia leo huyu atakuwa anaitwa Queen. Na vile vile huyu tutakuwa tunaishi naye hapa nyumbani. Lakini sasa mke wangu, huyu mtu tunaishi naye hapa nyumbani kwa sababu tu mimi wazazi wake nimetafuta nimewakosa. Lakini pia kama Mungu kaleta baraka, kwa sababu kuna rafiki yangu mimi nilifanya naye kazi zamani huko. Kwa bahati nzuri tu nilikutana naye, umeona, akaniambia kwamba kuna sehemu kuna kazi, lakini inabidi niwe smart. Na vile vile ndio maana unaona hivi nimenyoa nini, inabidi niende akanitafutie kazi. Lakini vile vile mke wangu, wakati mimi nitapokuwa kazini kule, nilikuwa naomba basi ujaribu mtoto, yani uishi naye tu, yani kama mtoto wako, kwa sababu kuna taarifa fulani nimezisikia sikia kama asubuhi hivi, yani umemnyanyasa mtoto, sio vizuri.
Hivi una akili kweli wewe? Yaani kwa mawazo yako, kwa fikra zako na akili zako hizo, unafikiria mimi nitakaa na huyo mtoto? Yaani mambo yaliyonijaa tele kichwani mwangu, alafu bado niambie eti nikae na huyo mtoto? Alafu huyo aliyekuambia kuhusu huyo mtoto kwamba nimempiga, sijui nimemfanya nini, huenda anakutaka. Hivyo basi utaamua umtafute yeye akusaidie kulea huyo mtoto, au mimi niondoke, au huyo mtoto umtafute pa kumpeleka.
Ana, mimi sijazungumza kwa ubaya na wala sijazungumza tu katika mazingira ya kuweza kufikiria labda kama wewe una roho mbaya au kitu gani, lakini nimeongea tu hivyo. Lakini kiukweli sikufichi, siwezi nikamwacha huyo mtoto na sina pa kumpeleka. Mimi langu tu ndio hilo.
Si hauwezi ukamtupa eh? Kama huwezi kumtupa huyo mtoto, mimi nitaondoka, nitakuacha na huyo mtoto.
Ana, hivi uko serious kweli wewe? Queen, tulia eh? Queen. Mke wangu Ana. Nini sasa? Kwani
Naomba niache.
Usiondoke. Ukiondoka mimi nitaishi na nani? Eh? Hem, tambua mimi nimekuzoea maisha yote, tuko wote mimi na wewe. Sasa mimi nitaishi vipi mke wangu?
Naondoka. Yaani matatizo yote haya tulionayo. Nimekwambia mrudishe mtoto kwa mamake.
Warudishie wazazi wake mtoto wao, lakini hutaki kunielewa. Mimi naondoka, nimechoka. Wewe baki na huyo mtoto, endelea nao maisha yenu. Kila siku matatizo kwangu tu. Tunadaiwa kodi. Bado umeniletea mtoto, nakwambia mrudishe kwa wazazi wake, hutaki kunielewa. Kiukweli nimechoka sana mme wangu. Nimechoka, ngoja niondoke mimi nikapumzike kwa wazazi wangu. Niache. So maana kwamba huyo mtoto ni bora kuliko mimi. Baki naye.
Ana. Mke wangu. Yaani kisa mtoto tu ndio unaondoka?
Ndio naondoka. Na usije ukanitafuta.
Uko serious kweli?
Si umeona wewe mtoto ni wa maana kuliko mimi? Baki naye.
Sio kweli.
Na usinitafute.
Mke wangu. Mke wangu.
Ndio nilikuwa nakusubiria.
Mgeni. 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 Karibu.
Nimeshakaribia. Kwa hiyo nyumba mmejaribu kama ya kwenu. Mama kaniagiza. Mmekaa mwaka mzima hamjatoa hela ya kodi. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio mlango nishafunga. Na hapa mlango haufunguliwi mpaka mtakapotoa kodi ya mwaka mzima. Ndio vitu vyenu mtapewa. Sio utakuwa umenielewa?
Ni kweli. Lakini usingefunga mlango kwa sababu najua kama nadaiwa vile vile, lakini vile vile nilikuwa nasemaje? Mimi kuna rafiki yangu amenitafutia kazi. Na ndio maana mpaka sasa hivi unaona nimependeza, hata ile shati yenyewe kaninunulia yeye mwenyewe. Kwa hiyo hivi kesho tu naanza kazi. Nilikuwa naomba unipe siku hizi mbili au wiki hizi mbili tu. Mimi ninapoanza kazi tu hiyo hela yako nakupa. Tena kwa jinsi mlivyotuvumilia tutawapa hata bonasi. Nitakupa bonasi. Nilikuwa naomba nikae tu.
Hayo masuala ya kazi sisi hayatuhusu. Tunachotaka tu ni hela ya kodi basi. Kwa hiyo utajua mwenyewe utaenda kuipata wapi, ukafanye kazi utajua mwenyewe. Kwa hiyo si hayatuhusu. Kwa hiyo mimi nishamaliza, utajua utajieleza mwenyewe.
Sasa mbona inakuwa hivi tena jamani? Mke wangu mwenyewe ameondoka. Hata kulia kwenyewe nishachoka sasa. Sasa mtoto mbona ingekuwa ni mimi sasa, mimi mtoto atalala wapi sasa? Sili. Sili. Utajua cha kufanya.
Mapenzi yananiliza.
Papa. Papa.
Nani? Ah. Niache bwana, mimi niko geti. Mimi ndio sehemu yangu ya kupumzika, niache.
Papa, hebu amka hapo.
Nani? Sister, nani? Mina.
Be.
Vipi?
Safi. Sasa mbona umelala usiku kwenye majani papa?
Niache hapa. Hapa ndo sehemu yangu nalala. Nikera. Ah. Sasa mimi natangu na mimi nakuja.
Hebu bwana amka ukalale basi hata ndani.
Anaenda kuninunulia pombe.
Na kununulia mzinga mzima na chakula.
Mina?
Be.
Unaninunulia pombe?
Ndiyo nakununulia.
Ah, kama mimi chakula sitaki siendi. Nkanile noyomba nkanile. Kete ungolela walwa noya.
Hebu amka twende.
Pombe mke wangu mimi, wa babu wangu. Kama pombe naenda.
Pesa zangu nakupenda pombe. Pombe. Mbona unaniongezea majonzi na ungua moyoni nalia.
Nipe sigara.
Oh, babu, mambo gani haya?
Hebu ache bwana. Nipe sigara bwana.
Wewe na sigara wapi na wapi bwana? Mbona unataka kuleta na nili complain babu? Ah, chukua. Yaani mtoto akililia wembe. Hicho niko na maanisha sasa.
Mwanangu Chris. Yaani hapo unaona mimi sielewi kabisa mwanao. Umeelewa? Yaani pale nyumbani mke wangu kaondoka. Yuko tunambembeleza narudi hivi nyumbani. Namkuta mtoto wa mama mwenye nyumba kafunga mlango kwa mlangoni ananisubiri. Na hapo penyewe anadaiwa kodi ya mwaka mzima. Mwisho wa siku ananiambia itatakiwa ile hela itakayopatikane. Eh? Kama hela haijapatikana inabidi mimi nifanyeje niondoke. Sasa acha nivute tu hii sigara, si ni bangi. Na mawazo sana ndugu yangu, yaani hata sielewi. Na hapa yenyewe nimekuja hapa kwako Chris, wewe ndugu yangu wa damu. Siwezi nikaenda sehemu aina yote, si kwa kina nani kwenda kujidhalilisha. Nimekuja kwako kama ndugu yangu. Naomba hifadhi niweze kuishi hapa, sina sehemu ya kwenda. Ili nilale kesho asubuhi mimi naenda kutafuta kazi. Kuna mwanangu mmoja hivi nilisoma naye na nilishawahi kufanya naye kazi sehemu fulani. Kaniambia nitafutia kazi, na hata waniona mimi nimenyoa ndugu yangu. Na hela ya kunyoa wenyewe yeye ndo kanipa.
Babu, unanijaribu. Yaani mimi ni kuhifadhi kwenye hilo geto na wewe mtoto. Unanijaribu babu. Sikiza nikwambie. Unajua mimi wewe ni rafiki yangu. Najua wewe una matatizo. Lakini mimi mwenyewe maisha yangu hapa kukaa kwenye hili geto ni uongo. Kwa sababu gani? Na mimi kwanza unajua na mama mtu nilikuwa na vipengele. Tuligombana. Kwa hiyo sasa hivi mambo fresh. Kwa hiyo mama mkali anarudi hapo. Kwa hiyo swala mimi kukwambia ukae kwenye hili geto nitakuwa na kudanganya.
Chris, hebu muone huruma tu huyu mtoto. Mimi kinachonitesa zaidi ni huyu mtoto tu. Lakini kama sio mtoto mimi hata kulala nje juu ya mti wapi mimi naweza nikalala bana.
Yaani shida yako wewe ni mgumu sana kuelewa. Yaani naanza moja tena kukuelewesha. Nimekwambiaje geto mama mtu anarudi sasa tutakaaje humu? Yaani mimi wewe na mamkali wangu na huyo cheupe kulala kwenye ile geto ni uongo. Afu wewe mwenyewe unaelewa maisha yangu mimi. Mimi babu na wauni. Kuna kina Gozi, kuna Jeri, kuna Chidi Muzungu. Wale wenyewe wote wakishapiga vitu vyao wakiwa hawaelewi wanakuja kusangalia humu ndani mazingira ya kudoji. Sasa katoto kama keupe hivi si mwisho wa siku tutakapiga hata mande tu. Babu wewe unanielewa. Huyu utakuwa umetuletea mchumba ndani. Kwa hiyo babu haiwezekani babu.
Basi inatosha. Inatosha. Mbona unakunywa vitu vikali hivi?
Na mawazo yangu tu. Na ndio maana nikakwambia kwamba cha kwanza kabisa ni ninunulie pombe na si chakula.
Ndio ikufanye mpaka unywe hivi? Huoni kama unajidhalilisha? Mtaani wanakucheka, wanakuongelea vibaya.
Dadangu, na matatizo mengi sana yalionisibu katika familia yangu. Nashindwa nianzie wapi kukwambia, kwa sababu sijui umaskini.
Hamna. Usijali kwa hilo. Hata mimi pia unaweza kuniambia. Ninaweza nikakusaidia pia.
Yote hii mpaka nimeingia katika ulevi, hususan familia yangu, haswa mke wangu.
Pombe wendo pesa zangu.
Amekuwa ni mtu mmoja wa kuniumiza mimi. Amekuwa mtu mmoja wa kuoa mimi mpaka naingia kwenye ulevi. Mke wangu ameondoka, ameniachia mtoto. Mtoto mwenyewe ni mdogo, angalau hata angekuwa anajitegemea kwamba anaweza akapika uji, anaweza kwamba akajisaidia akajisafisha mwenyewe, lakini ameniachia mtoto ambaye hawezi chochote.
Pole sana kwa hilo. Ila na kijisenti kidogo kinaweza kikakusaidia. Shika basi. Kitakusaidia kesho katika matumizi yako.
Asante sana dada yangu, nashukuru sana kwa hicho kidogo ulichonipa. Mungu atakujalia.
Ila papa, unajua wewe ni kijana mmoja mstaarabu sana. Pia ni handsome. Unalipa kwa kujipambania maisha yako. Nilichokuwa nahitaji uache pombe. Kama ni kazi usijali. Vitu vidogo vidogo ninaweza kukusaidia.
Pombe?